What do you have to say?
Ah, they took it yani so negative, lakini what I can say ni kwamba niliona nimevaa stocking ambayo ina rangi ya mwili, so iliwa confuse wakaona ile ni skin yangu. Kwa hiyo I was not naked at all. Nilikuwa nimevaa stocking na nimevaa nguo, so stocking ambayo nilikuwa nimeivaa inafanana na skin tone yangu.
Kwa nini sasa ukachagua ambayo imeblend na mwili wako? Si ungechagua color fulani ndo at least watu wakiona wanajua ah.
It's one of the art, you have to confuse people.
Mpenzi mtazamaji wa Rangers TV Kenya, popote pale ulipo, bila shaka hapa ndo mahali pekee ambayo tunakuletea exclusive interviews kokote pale tunapopata msanii. Today leo niko na msanii mkubwa sana, msanii tajika, msanii mrembo mrembo sana. Nani huyo? Namzungumzia Winnie.
Ain't nobody can love you like I do. Ain't nobody can treat you better.
Mambo Winnie, uko mzima?
Poa kabisa. Yes, niko poa.
You look good.
Thank you.
Welcome. Kwanza Winnie, vazi ambazo umevalia inapendeza. What's your expensive thing ushaivalia?
Expensive thing ambayo nishaivalia ni nywele na kiatu.
Hela ngapi? Tuweke dola.
Just pesa nyingi sana. For hair it was around $600. Yeah.
$600. Sio expensive. Ni rent ya mtu mwaka moja.
But it's worth it kwa sababu ni nywele ambayo mpaka sasa hivi ninayo 4 years now, nabadilisha colors yoyote ninayotaka, it's still soft and look yake still the same. Kwa hiyo it's worth it kwa kweli. Yeah.
Alafu Winnie, wewe ni msanii ambaye umeanza kuimba tangu kitambo sana, lakini bado una remain tu una glow, una glow, una glow. Siri ni gani?
Ah, siri ni confidence, uthubutu, lakini pia nidhamu ya kazi, kujifunza, kutokujifanya mjuaji. So every day najifunza vitu vipya na hakikisha nawaletea watu vitu tofauti. Yeah.
Gongo la Mpoto, ngoma yake Diamond na Mrisho.
Yeah.
Sauti yako inasikika kwa umbali. Ndio wewe ama si wewe?
Yeah, it's me.
It's you.
Yes.
That was like 7 years or 10 years?
Ilikuwa ni kama 2011, 12.
Almost 10 years, right?
Yeah.
Sasa hiyo kolabo ilikuwa kwaje sasa?
Okay. Diamond na Mrisho Mpoto walifika studio moja inaitwa AM Records, iko maeneo ya Tandale hapa Dar es Salaam, na wao walikuwa na idea kutengeneza huo wimbo. Kwa hiyo walipofika pale kuna producer ambaye mimi nafahamiana naye. So producer akasuggest kuna sauti ya kike inafaa, wakawasikilizisha nyimbo zangu, wakanipenda. Wakasema tunaomba aje tufanye naye atusupport. Kwa hiyo wakanipigia simu, ndo nikaenda pale ofisini studio tukafanya kazi.
Mkafanya kazi.
Yeah.
Alafu pia Darasa. Kuna ngoma ambayo alikushirikisha wewe kitambo sana.
Yeah.
Umenishika? Ni umenishika?
Nishike mkono.
Nishike mkono, hiyo ngoma
Umenishika ni yangu.
Ni ya kwako. Na hii ya sasa hivi ni ya nani?
I mean, nishike mkono ndio ya Darasa. Hiyo ulisema umenishika ni yangu.
Oh, Umenishika ni yako, nishike mkono ni ya Darasa.
Yeah. Ya Darasa.
Miaka like 5 years, right?
No, it's more than 5 years. Walichelewa tu kuiweka YouTube. Yeah.
So mmefanya ngoma mbili na Darasa, siri ni gani?
Oh, siri ni urafiki, we are like family, tunapeana support ya ushauri kwenye kazi zetu. Most times kama sijaachia kazi kabla, huwa namtafuta, namsikilizisha kazi zangu. So ananipa pia go ahead like yeah, it's a banger. Yeye pia anasikilizisha kazi zake like album yake kabla hata haijatoka, nisikiliza kazi zote na nikaona kabisa kuna kitu kikubwa. So ni watu ambao tunashirikiana sana. That's why.
Mr. Burudani ni one of the highly paid ama highly priced rapper Tanzania sasa hivi. Alikuitisha hela ngapi?
I know he's my family. Kwa hiyo hatuwezi kuongelea hivyo vitu. Yeah.
So ni hivyo tu, njoo studio, unaenda mnatoa ngoma.
Siwezi kusema kuna mambo ya sijui njoo tu studio, no, ana timetable zake na uandaji wa kazi lazima tuongee, anipe time yake, anakuwa free, then tunafanya kazi, lakini hajaniitisha pesa kwa kweli. No.
Miaka 10 na ni nini ambacho iliwachelewesha hapa katikati ham kutoa ngoma nyingine 10 years?
Mimi in those 10 years 8 years I spent them in live band music. Yeah, I've been doing music kwenye live band. Kwa hiyo sikuwa nimejikita zaidi kwenye mambo ya Bongo Flava and doing my own song like solo artist. Hata kipindi nafanya Nishike Mkono still nilikuwa kwenye bendi. So hata yeye alikuwa ananishauri achana na bendi, njoo utengeneze nyimbo zako as a solo artist. Nikamwambia wait, kwa sababu mimi napenda sana bendi. Kwa hiyo nikawa hapa Tanzania for like 3, 4 years nikafanya live band music kwenye band tofauti tofauti, then nikasafiri kwenda Dubai nako nikafanya bendi for 4 years, ndio nikarudi Tanzania 2018, then nikaanza kujipanga sasa kuachia kazi zangu, ndio mpaka sasa niko kwenye mambo ya muziki as a solo artist. Yeah.
Wow, that's good. Unajua kwanza msanii kufanya live kwanza hiyo ni changamoto kubwa sana.
Yes.
Pongezi.
Asante.
Ulikuja Kenya mkafanya kolabo na Masauti.
Unanimaliza baby.
Hiyo ngoma kali sana.
Thank you.
Kwanza mlikutanaje na the Kenyan boy?
Ah, mimi ni fan mkubwa sana wa Masauti. Big time. Yani the guy is so talented. Hiyo haipingiki. Nimekuwa nikifuatilia muziki wake long time. Kwa hiyo nilivyoandaa ile project ya Umenishika, nikawa kila nikisikiliza namuona Masauti. Kila nikisikiliza namuona Masauti. So nikaongea na timu yangu. Kati ya watu wa kwenye timu yangu wana ukaribu sana na Kenyans artist na ameishi Kenya, amesoma Kenya, kwa hiyo kukawa na urahisi wa kuweza kufikia management ya Masauti. So from there aka communicate nao na akam approach Masauti, tukamtumia kazi, akaomba kwanza kusikiza kazi. Alivyosikia aliipenda sana, ni sana sana, hakuweka kipingamizi chochote, akasema jamani, I love the track, naomba tu mnitumie niingize vocal.
I mean,
Kwa hiyo ubora ile kazi ulimvutia Masauti. Yeah, ndio tukafanya kazi.
Ngoma hiyo yake ya wewe na Masauti ilikufanya uje media tour Kenya.
Yeah. Yes.
Ulipokuwa media tour Kenya pale, kuna vazi fulani ulikuwa umelivalia haiku catch the positive side ya mafans wako wa Kenya.
Yeah.
What do you have to say?
Ah, they took it yani so negative, lakini what I can say ni kwamba niliona nimevaa stocking ambayo ina rangi ya mwili, so iliwa confuse wakaona ile ni skin yangu.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nimevaa kitu ambayo is like a tight ambayo tunaita stocking kwa wanawake, unakuwa unaivaa ile and then unavaa nguo juu.
Aha. Na ina rangi ya kwako.
Yes, ile mara nyingi inakuwa kama kuna baridi, kuna Nairobi it's so cold. Unajua mimi nishazoea huku kwetu huku pwani ni joto fukuti. Sasa nimefika kule nasikia baridi, so I had to put it on na nikavaa ile sexy stuff inside ambayo nikavaa nje pia kuna kitu. Kwa hiyo I was not naked at all. Nilikuwa nimevaa stocking na nimevaa nguo. So stocking ambayo nilikuwa nimeivaa inafanana na skin tone yangu.
Kwa nini sasa ukachagua ambayo imeblend na mwili wako? Si ungechagua kala fulani ndo at least watu wakiona wanajua ah.
That, it's one of the art, you have to confuse people. So I was happy kwa sababu niliweza kuconfuse na kuchukua attention yao in a different way.
So you just dressed to confuse Kenyans.
I'm an artist, so I have to do different things. Hizo zote ni art. Yes.
Wow.
Yeah.
Kizungu chako kiko on point. Na wewe bana umezaliwa huko ama umezaliwa?
Nimezaliwa hapa hapa Tanzania, ni ujanja ujanja wa mjini.
Oh. Lakini sasa unajua kuna watu walisema kuwa kama wewe ni Mswahili na unaongea Kizungu vizuri sana, wewe ni con person fraud.
Mimi napenda kujifunza vitu tofauti. Yeah.
Haujai labda enda kufanya kazi sehemu nyingine nje ya nchi?
Ndo huko Dubai nilienda kufanya mziki, lakini sikujifunza lugha kule kwa sababu they speak Arabic.
Lakini Dubai si ni Kiarabu.
Yeah.
Wow. Thank you. So let's now come to the track ambayo mlitoa na Darassa. The second track, I Do, iko kwenye YouTube, mtaenda kuicheck. Link iko hapo kwenye description box. I Do kwanza.
Yeah.
I do, I do yamaanisha nakubali.
Yes.
Na hiyo mostly huwa ni ya engagement. Ni story ya ukweli?
Even kwenye love, do you love me? Yes, I do. Sio engagement peke yake. Yes, but I'm in love. Yes, I'm in love.
With the same same person mwenye mliimba naye ngoma ama mtu tofauti?
No, mtu tofauti.
So hiyo ngoma I Do, was it motivated na love issues ama ilikuwa just out of creativity?
Ain't nobody can love you like I do.
Ni out of creativity. Tulifanya tu idea ambayo tuliona generally watu wataipenda na tulitaka iwe na vibe Kwa hiyo tukafanya kitu kama hiko. Yeah.
Ngoma kali.
Asante.
Baada ya Masauti, ni msanii upi ambaye ungependa kufanya kazi naye?
Wako wengi kwa upande wa Kenya, honestly wapo wengi sana sana.
Kenya, Kenya.
They have good vibe. Najua Kenyans napenda kwa sababu they have good vibes.
Kwanza sisi ni madansi.
Yes. Lakini for now, I wish nifanye na Bensoul. Napenda sana style yake. Vocal yake, by the way, he's so talented.
Yule anakupea.
Yes.
Malizia, yule anakupea.
Oh my God, mistari imenitoka.
You can't. Anasema ogopa sana Nairobi, ogopa sana Nairobi. Leo tuko na Winnie hapa ambaye amesema kwamba baada ya Masauti the Kenyan Boy angependa kufanya kazi na Bensoul kutoka kundi la Sol Generation wa kike.
Oh, kike kiukweli napenda Nadia.
Mwana wa sheri toto la mama ye Nadia.
Yeah. She's doing so well. So well. Na nyimbo zake Tanzania zinafanya vizuri by the way. Yeah. So she's an hardworking woman. I like her. Yeah.
Kuna song ambaye mshafanya labda mnaisubiria tu kuiachilia na Kenyan artist?
No, bado.
Can you just surprise us? Surprise.
I will, for real I will. I love surprises. So guys, wait for surprises. Yeah.
Okay. What next for Winnie?
For this year, 2021, I'm just preparing my extended playlist.
Wow, EP.
Yeah, EP. So fans wangu wakae tayari. Just be ready for that. I will announce the date anytime soon. Lakini I'm just cooking things for them.
Yeah.
Yeah.
Kwenye EP tupe tu exclusive moja tu labda. Ni, yeah. Kwenye EP kutakuwepo na huyo. Si lazima kuwe Mkenya hata huko Tanzania.
Ah, nisingependa kuwataja.
Tupe tu moja. Taja tu moja. Taja tu moja.
No, nitakuwa nimeua surprise kabisa.
Mm.
Napenda tu watu wakae tayari, lakini itakuwa mchanganyiko wa Tanzanian artists, Kenyans and other different countries. Yeah.
Basi waambie jambo mafans wako kutoka Kenya ambao wanakuangalia sasa hivi.
Ah, cha kwanza kabisa ningependa kuwashukuru sana Kenyans for their huge support. Napata comments nyingi sana on Instagram, even on YouTube kwenye video zangu. I see the love. I appreciate so much na nawapenda na natamani sana kuja tena Kenya kuperform.
Na uje tena na ile confusement tunaipenda.
This time I'll come with a very long dress.
Come and confuse us, we love confusement.
Oh yes, it's part of my work. So I'll come with something different, guys. Get ready. I would love to be there anytime soon. Kwa hiyo wakae tayari, nawapenda sana sana. Kenya is like my second home. Unajua sisi we are family. So I love you guys. Keep supporting my music. My new song ambayo ni I Do featuring Darasa is available now in all digital platforms. Ukiingia pia kwenye YouTube channel yangu video iko pale. Please subscribe, leave your comment, like, pia ni follow kwenye social network zangu Instagram, Facebook, Twitter, Triller, TikTok natumia Winnie_TZ. You get a lot of updates from me.
Yep. Mayangs ni nini? Mayangs.
My youngs.
Malizia. Eh. Sheng ya Nairobi.
My young.
Mayangs.
Eh, my youngs.
Just guess, guess, guess. Eh, Mayangs. Nikisema sahi niko na madrinks come na Mayangs. Namaanisha niko na drinks come na Mayangs.
Labda nina vinywaji vingi njoo na wanawake. Hao?
Exactly. Umeipata. Tumekuwa leo na Winnie_TZ, ana ngoma mpya I Do kule kwenye mitandao ya music platform ziko kila mahali, YouTube, Boomplay, anywhere. Let's support Winnie_TZ kila mahali. Let's follow her of course and also kwa mafans wa Kenya subscribe Rangers TV, pia wa Tanzania kama ko subscribe Rangers TV. Naitwa Sultan mwenyewe.